Msanii mwingine ni Alikiba. Alikiba yeye Alikiba ana jumla ya wasikilizaji ya monthly listeners yao tunasema 237,679 Spotify. Hawa ni monthly listeners wa Spotify. Hao ndo jumla ya wasikilizaji alionao Alikiba kwenye mtandao wa Spotify. Hao ni 237,671. Lakini Alikiba yeye anasikilizwa kwenye miji gani? Kwa sababu lengo ni kuzingatia ili tuweze kupata msanii ambaye anatuwakilisha vizuri kimataifa, na nimesema tunazingatia kuangalia miji ambayo inatoka kwenye nchi nje na Tanzania, kwa maana yake iwe barani Afrika ama Ulaya ama nchi za magharibi kama vile Marekani. Kwa hiyo Alikiba yeye miji anayosikilizwa, mji wa kwanza hapa ni Nairobi, Nairobi Kenya. Mji wa pili anaosikilizwa Alikiba ni Johannesburg. Huo ni mji wa pili ambao Alikiba anasikilizwa, lakini mji wa tatu Alikiba anaosikilizwa ni Lagos, Nigeria. Lagos, Nigeria. Lakini mji wa nne ni Kampala. Kama utakumbuka vizuri mji wa Kampala manake ni wasanii wawili ambao tumeona wanasikilizwa zaidi. Manake ni Nandy pamoja na Alikiba, kwa sababu wale wasanii wengine tumeona kwenye nchi tofauti na Uganda. Sasa je, wanamsikiliza wako wangapi hawa wanaomsikiliza hapa Nairobi, wanaomsikiliza hapa Johannesburg, wanaomsikiliza hapa Lagos, wanaomsikiliza hapa Kampala? Kwa upande wa Nairobi, Alikiba ana wasikilizaji jumla kwa mwezi. Tumezungumza kwa mwezi kwa sababu hizi taarifa huwa zinabadilika mwezi unapopinduka, zinaweza zikapungua ama zikaongezeka. Kwa hizi data ni za tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 6 mpaka saa 7 usiku. Kwa jumla ya wasikilizaji aliokuwa nao Alikiba au alionao Alikiba kwenye mji wa Nairobi ni 71,240. Hawa ndo yuko nao kwenye mji wa Nairobi. Lakini Johannesburg anao wangapi? Anao 4,200. Johannesburg anao 4,266. Lakini je, upande wa Lagos Nigeria anao wangapi? Lagos Nigeria anao 3,458. Hao wako Lagos Nigeria. Lakini je, Kampala anao wangapi? Kampala anao 3,000, Kampala anao 3,050. Kwa hiyo hawa ndio jumla tunasema ndio jumla ya wasikilizaji wa Alikiba kwenye nje, na tusema nje ya mipaka ya Tanzania. Hawa ndio wanaomsikiliza Alikiba nje ya mipaka ya Tanzania, mbali na miji ya Tanzania. Kwa hiyo lengo ni kutaka kujua kwamba yupi msanii ambaye ana wasikilizaji wengi ama na mashabiki wengi kwenye nchi za watu nchi mbali na Tanzania. Hilo ndo lengo ili tuweze kumpata kwamba tuseme sasa huyu ndo anatuwakilisha vizuri kimataifa. Tumemwona Diamond Platnumz, tumemwona Rayvanny, tumemwona Harmonize, tumemwona Nandy, lakini vile vile ndo hapa tunamtazama Alikiba, King Kiba. Sasa hao ndio wasikilizaji wake ambao wanamsikiliza kama ambavyo tumeona hapo. Kwa tumeona Nairobi 71,240, tumeona Johannesburg 4,266, lakini vile vile tumeona Lagos 3,000, tumeona Lagos 3,458, lakini vile vile tumeona Kampala Uganda ni 3,050 ndio ambao wanamsikiliza. Sasa hapa tukitafuta jumla yake, maana yake tukijumlisha, maana yake itakuwa kwamba ni 71,000 Na 240 najumlisha ni 4,266, tutajumlisha 4,266, tutajumlisha na 3,458, tutajumlisha na 3,050. Kwa hiyo jumla sasa jumla yake hapa jumla yake ni ALIKIBA ana wasikilizaji wa nje ya mipaka ya Tanzania jumla ni 80,000, jumlisha hapo jumlisha nane nane 10 na 14, jumlisha 10 6 20 1 nne nane moja hapo tapata hapo haraka hiyo sita 10 11 2 1 8. Kwa hiyo tunapata jumla ni 82,000, 82,014. Kwa hii ndo toto ya wasikilizaji wa ALIKIBA nje ya mipaka ya Tanzania ama kwenye miji mbalimbali nchi zingine mbali na Tanzania. Hawa ndo jumla yake. Kwa hiyo utakumbuka ambaye anaongoza ni Diamond 200,000 plus, 200,000 plus, lakini aliyefuatia 120, laki moja na ishirini na nne K hiyo. Nikisema K maana yake namaanisha ni laki, kwa sababu inahesabika ni laki. Kwa 124 K hiyo 200,000 ya Diamond Platnumz plus, lakini alikuja akifuatia nani, Rayvanny, hizo tuliona K plus akafuatia, maana yake hapo sasa kwa idadi hii ni kwamba anafuatia maana yake ni ALIKIBA 82,000, 82 plus K, lakini Nandy yeye alikuwa na 44. Kwa hiyo kwa ujumla wake ukijaribu kuangalia mtu ambaye ana idadi kubwa ya wasikilizaji nje ya mipaka ya Tanzania, nchi mbalimbali, iwe ni Afrika pamoja na Ulaya, Diamond Platnumz anashika nafasi ya kwanza na imejipanga. Nafasi ya pili anashika Harmonize, nafasi ya tatu anashika huyo Rayvanny, nafasi ya nne anashika ALIKIBA na nafasi ya tano anashika Nandy. Kwa hiyo ikumbukwe na kukumbusha tena kwamba hizi taarifa huwa zinabadilika kulingana na muda unavyokwenda, zinaweza zikashuka ama zinaweza zikapanda kulingana na watu ambao wanaendelea kusikiliza ama watu wanavyopungua kusikiliza huo muziki wa wasanii kupitia hiyo platform. Kwa hiyo hizi data ni based on Spotify siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 6 usiku mpaka saa 7. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante.